Wananchi wametakiwa kuendelea kuwa na imani na mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF na kuendelea kujiunga kwa wingi ili kusaidia serikali katika kuimarisha mambo mbalimbali ya huduma za kijamii kwa wananchi. Ametoa kauli hiyo mkurugenzi mwendeshaji wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF Nasor Ahmed Amer wakati akizungumza na vyombo vya habari ofisini kwake Kilimani mjini Zanzibar. Amesema kila ifikapo mwanzo wa mwezi wa Oktoba dunia huadhimisha wiki ya huduma kwa wateja, ambapo kwa mwaka huu mfuko wa hifadhi ya jamii umeazimisha siku hiyo kwa kufanya mambo mbalimbali, kuhakiki kadi za wanachama pamoja na kufungua matawi ya kutoa huduma katika visiwa vya Zanzibar ili kuondoa usumbufu kwa wananchi.
Tunashukuru sana kwa kufika hapa. Vile vile tunashukuru sana kwa kuwa ni wanachama wetu wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii. Kikubwa tu tunachoahidi tutaendeleza kutoa huduma bora kwenu na vile vile kuyatimiza yale yote ambayo mnatarajia kutoka kwetu. Mwaka huu Mfuko wa Hifadhi ya Jamii unatarajia kufungua matawi zaidi mikoani. Kama mnavyojua tuna ofisi moja tu ambayo ipo hapa Kilimani, lakini katika kusogeza huduma zetu kwa wateja tumeamua sasa tuanze kufungua matawi yetu mikoani ili tuwasogezee zaidi huduma zetu wateja wetu. Kwa hiyo kesho kutwa inshallah kwenye ndani ya wiki ya huduma kwa wateja tunategemea kufungua tawi letu la mwanzo mkoa wa Kusini Unguja, tutafungua Kitogani, tutafungua tawi letu la pili Kaskazini, mkoa wa Kaskazini Unguja, na vile tutafungua matawi yetu mengine katika mikoa mingine Pemba na maeneo mengine. Kwa hiyo karibuni sana ZSSF. Wito wangu kwenu mtuamini na mtupelekee salamu zetu kwa wanachama wote wale ambao tayari wameshajiunga na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii na wale wote ambao hawajajiunga na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii, basi mwambie waje wajiunge na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii.
Akitoa taarifa kwa wanachama na waandishi wa habari, afisa uhusiano wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar Musa Yusuf anasema.
Wiki ambayo inaadhimishwa kimataifa, sio Zanzibar tu, ni wiki ambayo inaadhimishwa kimataifa, na kwa ZSSF huu ni mwaka wa 4 kama ambavyo mkurugenzi ameeleza, mwaka wa 4 wa kusherekea hii, na imewekwa siku hii ili kuonesha jinsi gani taasisi ambazo zinatoa huduma basi ziko karibu na wanachama wake. Kwa maana hiyo inawekwa wiki nzima ili hata viongozi wakuu kuweza kushuka na kuweza kuwahudumia wale ambao wanawapa huduma. Hivyo waandishi mmeshuhudia wenyewe, mkurugenzi na yeye akiwa ni mmoja kati ya viongozi. Baadaye mameneja wetu watakuwa kila baada ya muda wanashuka ili sasa yale matatizo magumu kuweza kutatuliwa moja kwa moja. Na kama mnavyofahamu, ZSSF ni mfuko wa hifadhi ya jamii ambapo lengo lake kubwa ni kutoa pensheni pamoja na kinua mgongo. Sasa basi tunaye mzee wetu Bwana Ramadhan Fatawi Isa, yeye ni mmoja kati ya wanufaika wa ZSSF. Mengi anayo, lakini sipendi kumsemea. Kwa maana hiyo, mzee Rama, karibu utuelezee wanachama wetu.
Akitoa pongezi kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, mjumbe wa kamati wa Baraza la Wawakilishi Hussein Ibrahim Makungu ameitaka ZSSF kuendelea kuimarisha huduma zao kwa wananchi ili kutoa fursa kwa wanachama kuitumia miradi mbalimbali inayofanywa na mfuko wa hifadhi ya jamii.
Kwa kweli mimi nipongeze sana, kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuiona umuhimu wa taasisi hii ya ZSSF na kujipanga vizuri na kazi inaenda vizuri. Tumeona mimi kama mjumbe wa kamati nimeona miradi mingi sana kuanzia Pemba mpaka Unguja, miradi nyumba, hoteli ya mkoani ilivyojengwa, ZSSF, Mchezani Mall. Kwa kweli tumepiga hatua kubwa, tupongeze. Maana sasa hivi hata ukizama pale Mchezani sio Mchezani ile ya miaka ya nyuma. Na la muhimu, naomba sana tukae na wateja wetu hawa, malalamiko yao pia wao waseme, tuyasikilize ili tuendelee. Zanzibar kama Zanzibar tunajua mambo mengi, changamoto nyingi, bado hajafikia kiwango cha kutumia mamoli, lakini gharama ni kubwa kidogo kwa wateja. Kwa hivyo naomba kae waangalie ili na zile pesa waliotumia pale zirudi kwa wakati, ili tufanye mambo mengine, sio pesa tumezitia pale kawa kama hasara, kwa sababu ni pesa za mfuko wa jamii huo, za wananchi. Kwa hivyo mimi ningefurahi sana zile pesa ngezalishwa, zingerudi na kazi endelee, na wananchi pia huduma ile wafaidike nayo, Wazanzibari wote, kuanzia wafanya biashara na wengine wote wanaotumia huduma za ZSSF wafaidike, kuanzia nyumba mpaka mamoli yote yale, ili Tuweze kupiga hatua kubwa. Ni mfano mkubwa kwa dunia kwa kujenga mall na wananchi wa Zanzibar tunafaidika pale, sio mchezani ile tulioizoea. Kwa hiyo mimi kubwa nimpongeze Rais na serikali yote kwa ujumla kwa kazi nzuri anayofanya Rais, na Mungu amzidishie nguvu, hekima na busara ya kutuongoza Zanzibar katika maendeleo makubwa awamu ya 8 hii.
Kuhusiana na huduma zinazotolewa ZSSF, wewe umekuja kupata huduma, labda hili unaliongeleaje?
Mimi nimekuja lakini nimekaribishwa vizuri nashukuru, na kidogo MD na kikao, lakini nitakuja baadaye kwa sababu mimi mmoja mjumbe wa kamati nimesema ZSSF. Kwa hivyo nikuwepo hapa na kwapo nipo nyumbani na kujua changamoto mbalimbali, na mimi mjumbe wa kamati kuzisemea huko tutapokutana kwenye vikao vyetu vya Wizara ya Fedha na pamoja na wajumbe wote na viongozi wote.
Wakizungumza kwa niaba ya wanachama wastaafu, Ramadhan Fatawi Isa na Fatma Bakari wamesema kupitia ZSSF unapata mafao yako ndani ya siku 15, hali inayoondoa usumbufu kwa wastaafu.
Mimi nimekuja hapa, nimekuja kufuata mafao yangu na nimehudumiwa vizuri, nashukuru alhamdulillah, hakuna tabu, hakuna mitihani mpaka sasa hivi nimehudumiwa vizuri na niko katika huduma na haki yangu naona nitaipata.
Nilikuwa mfanyakazi wa Wizara ya Maji, Nishati na Madini na nimestaafu kuanzia tarehe mosi mwezi wa Januari 2021. Baada ya kustaafu, ndani ya wiki mbili nilipata mafao yangu ya kustaafu, na nawashukuru sana watu wa utumishi katika ofisi yangu ya Wizara ya Maji, Nishati na Madini kwamba zile nyaraka husika wamezifikisha kwa wakati hapa ZSSF, na hapo zilipofika ZSSF walifanya kazi kwa uadilifu mkubwa, na ndani ya siku 14 nikapata mafao yangu. Isitoshe, ilipofikia mwisho wa mwezi husika nikaanza kupata pensheni yangu. Kwa hiyo mimi sasa hivi nishapata mafao ya ZSSF na naendelea kupata pensheni yangu ya ZSSF. Mimi nawashukuru sana watu wa ZSSF, mmefanya kazi nzuri na nadhani hamkunifanyia mimi tu, ndio utaratibu wenu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na wapongezeni sana. Na kilichonileta hapa mimi nimekuja kwa sababu nimesikia kuna wiki ya huduma za wateja. Basi na mimi nikasema anayekufanyia wema na yeye mfanyie wema, nije nijumuike na nyinyi tuwe pamoja katika sherehe hii. Mimi nimefurahi sana.
Wiki ya huduma kwa wateja duniani huadhimishwa kila ifikapo mwanzo wa mwezi, na kwa ZSSF huu ni mwaka wa 4 kuadhimisha siku hiyo, ambapo mkurugenzi mwendeshaji wa mfuko huo ameshirikiana na wafanyakazi wake kwa kuhudumia wateja na kusikiliza changamoto zao. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili kwa kwanza kupata habari zetu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Fahari ya Zanzibar.